Yes, bana, baada ya ushindi wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma, Yanga wakishinda kwa bao 4-0. Zimesikika kelele bao la Prince Mpumelelo Dube, lakini sasa msemaji wa Simba Sports Club anakumbusha maumivu ambayo Simba waliyapata kwa kupata ushindi wa bao 1-0, na Mecky Maxime alilalamika kwa waamuzi kwamba wameibeba Simba. Leo Ahmed Ally anasema Dodoma Jiji jana kafungwa magoli mawili ya uongo, moja la offside na pili penati ya uongo, lakini kocha wao hajalalamika kuonewa wala kudhulumiwa. Zaidi amesema amestahili kufungwa. Rejea mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba, baada ya sisi kufunga goli la penati halali, alitoa mapovu kulaumu waamuzi. Yote ni kuaminisha watu kuwa tumemdhulumu na kutaka kutia dosari kazi nzuri inayofanywa na Simba Sports Club msimu huu. Nimeyasema haya ili wana Simba tuone vita ni kubwa iliyo mbele yetu. Ni namna gani wapinzani hawapendi kufungwa na sisi, lakini wanafurahi kufungwa na wengine. Ndiyo maana haishangazi kuona tunapata ushindi wa jasho na damu kiwanjani. Wale wanaosema tunashinda lakini tunashikilia roho, sio kwa sababu tu ya ubora, ni kwa sababu wapinzani wanauma meno kupitiliza, na sisi ndio tunapenda ushindani wa aina hiyo. Kuelekea mechi zijazo, wana Simba tunapaswa kuunganisha nguvu kwelikweli, tupambane kwa nguvu sana sawa kuhakikisha tunatimiza malengo yetu. Nguvu moja, ubaya ubwela. Dodoma Jiji kafungwa magoli mawili ya uongo, moja ni la offside na pili ni la penati ya uongo, lakini kocha hajalalamika kuonewa wala kudhulumiwa. Zaidi amesema amestahili kufungwa, lakini wakati Simba anafunga Dodoma Jiji bao 1-0, bao la mkwaju penati, walilalamika kweli kweli, mpaka kocha wao mwenyewe akimtaja Mecky Maxime kwamba alizungumza na kuwatupia lawama waamuzi. Yote hiyo ni kutaka kudhoofisha kazi kubwa inayofanywa na wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa kauli hii ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, unaichukulia vipi? Ina maana gani?
Niandikie maoni yako chini ya comment section hapo. Umeipokea